Habari ndugu mtazamaji wa Medinfo Channel, chaneli ambayo inakuletea elimu mbalimbali kuhusu matumizi sahihi ya dawa, madhara, maudhi na kadhalika. Siku ya leo nipo katika kukuletea mada muhimu, na mada hii ni kuhusu madhara ya matumizi ya dawa jamii ya Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drugs kwa mama wajawazito, hasa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwisho, yani third trimester. Kwanza tujikite katika kujua dawa hizi jamii ya Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drugs ni dawa zipi? Dawa hizi ni dawa ambazo zinazuia au zinatibu maumivu ambayo yanasababishwa na visababishi mbalimbali ikiwemo kuumia. Ili dawa hizi ziweze kutibu maumivu, zinafanya kazi kama ifuatavyo. Dawa hizi zinazuia enzyme au kichocheo kinachoitwa cyclooxygenase enzyme isifanye kazi ya kusaidia katika uzalishaji wa prostaglandins. Prostaglandins ndiyo tunaweza kusema ni kama homoni au kemikali ambayo inasababisha maumivu. Prostaglandins hizi zinatengenezwa kutokana na kemikali inayoitwa arachidonic acid, na kile kichocheo cha cyclooxygenase ndicho kinachochochea kubadilishwa kwa arachidonic acid kwenda kwenye prostaglandin. Kwa hiyo hizi dawa jamii ya non-steroidal anti-inflammatory drugs zinazuia kichocheo cha cyclooxygenase au cyclooxygenase enzyme isifanye hiyo kazi, na hivyo ukizuia utengenezaji wa prostaglandins umezuia mtu asipate maumivu. Tuangazie dawa hizi non-steroidal anti-inflammatory drugs ni zipi? Dawa hizi ni kama zifuatazo. Moja inaweza kuwa ile ibuprofen, inaweza kuwa diclofenac, inaweza kuwa meloxicam, inaweza kuwa piroxicam, inaweza kuwa ketoprofen, inaweza kuwa aceclofenac na dawa zingine nyingi za jamii hiyo. Lakini hizi mifano niliyoitaja ni dawa ambazo zinatumika mara nyingi na zinanunuliwa mara nyingi. Sasa hebu tuangalie dawa hizi zinazuia utengenezwaji wa prostaglandins. Prostaglandins ambayo ndiyo kichocheo kinachotupa maumivu. Pamoja na mambo mengine yote kwamba prostaglandins hiyo inaleta maumivu na ni lazima tuizuie ili mgonjwa aweze kupona maumivu, lakini prostaglandins bado ina umuhimu mkubwa katika mwili wa binadamu. Prostaglandins inatusaidia kama binadamu katika mishipa ya damu, kuhakikisha mishipa ya damu inaweza kutanuka, kurelax na kutanuka, damu ikapita kwa kawaida kaenda, na hivyo kuzuia mishipa ile kubana kwa maana ya vasoconstrict, kujibana na hivyo kuleta shinikizo la damu kuongezeka. Kwa prostaglandins inatusaidia mishipa ya damu kuweza kutanuka, vasodilation, ili damu iweze kupita kwa urahisi. Lakini prostaglandin inasaidia pia kwenye mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye figo. Figo inahitaji damu kila wakati, inahitaji damu iweze kwenda ili figo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mishipa ile inayopeleka hasa inaitwa afferent vessels inatakiwa zitanuke ili damu iweze kupita vizuri, na hiyo ndio kazi ya prostaglandins inaenda kufanya pale mishipa hiyo inatanuka. Kwa hiyo inasaidia utendaji kazi wa figo unakuwa mzuri. Lakini prostaglandins ina kazi nyingine kubwa hasa kwenye utumbo wa binadamu kwa maana Ya kuhusu utengenezwaji wa ule ute ambao upo kwenye utumbo, na huu ute unakinga utumbo usiweze kuharibiwa na asidi ambayo iko tumboni au mikwaruzo ambayo inaweza kutokea kwenye utumbo. Kwa hiyo prostaglandins zinahusika kwa namna hiyo. Hebu tuangazie umuhimu wa hii prostaglandin tena kwa mama mjamzito. Kwa mama mjamzito prostaglandin ina umuhimu mkubwa sana, hasa pale ambapo prostaglandins ndiyo ambayo inasaidia katika kuufungua njia ya uzazi, cervical ripening, wakati mama mjamzito anakaribia kujifungua. Kwa hiyo katika kipindi cha ujauzito mama mjamzito anatengeneza prostaglandin nyingi ili ziweze pia kusaidia katika cervical ripening, kwa maana ya kufungua njia ya uzazi ili mtoto aweze kupita. Lakini pia inasaidia katika kusukuma mtoto aweze kutoka nje, ile uteral contraction, kucontract ile ule ili mtoto aweze kutoka nje. Kwa hiyo prostaglandin inasaidia sana kwa mama mjamzito kwa namna hii. Lakini pia prostaglandins inasaidia kwa mtoto yule aliyepo tumboni, kwa maana mtoto akiwa tumboni anategemea prostaglandins ambazo zinatoka kwa mama ambazo zinasaidia pia katika mfumo wake wa figo kufanya kazi vizuri, kama nilivyoelezea awali kwamba prostaglandins zinasaidia kudilate au kurelax ile mishipa inayopeleka damu kwenye figo na figo zinaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mtoto nayo figo zake zinakuwa zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo prostaglandin ina umuhimu pia kwa mtoto ambaye yuko tumboni mwa mama. Lakini prostaglandins pia ina umuhimu kwa huyu huyu tena mtoto, hiyo fetus, katika ubadilishaji wa gesi, yani kubadilisha hewa kati ya oxygen na carbon dioxide. Sasa kikawaida mwili wa binadamu unakuwa unapokea damu safi ambayo imesafishwa na mapafu na kurudishwa kwenye moyo na kupelekwa kwenye mwili, lakini wakati huo huo unachukua damu chafu na kuzipeleka kwenye mapafu ziende zikasafishwe na kurudishwa kwenye mwili. Lakini kwa mtoto ambaye yupo kwenye tumbo la mama, mapafu yake hayafanyi kazi. Kwa mantiki hiyo sasa, mama ndiyo anayehusika katika kubadilisha ile gesi kutoka kwenye carbon dioxide na kwenda kwenye oxygen, carbon dioxide kwenda kwenye oxygen. Na mtoto akishatumia ile oxygen, maanake anatoa ile carbon dioxide kupitia kwenye pulmonary artery. Sasa pulmonary artery ambayo inapeleka damu chafu kwenye mapafu, mapafu hayafanyi kazi. Sasa kikawaida kwenye moyo wa mtoto mdogo ambaye bado hajazaliwa, ipo tumboni kwa mama yake, kuna tundu linaitwa ductus arteriosus ambalo hili linatumika kupitisha damu chafu hiyo kupita kwenye aorta na ili iweze kurudi kwenye placenta ya mama na kuweza kusafishwa tena, alafu irudishwe kwa ajili ya matumizi. Sasa tundu hili kufunguka kwake na kufunga kwake, kufunguka kurelax kule kunategemea uwepo wa prostaglandin. Kwa hiyo unaona kabisa kama prostaglandin ikipungua, lile tundu linaweza likaziba, na likiziba katika ule mfereji au ule mshipa ambao unabeba damu chafu kwenda kwenye mapafu utajawa damu, kwa sababu damu haiwezi kwenda kwenye mapafu, inabaki iko pale, tunasema kunakuwa na pulmonary congestion, na hii inaweza kumwathiri mtoto kwa kumpatia kitu kinaitwa pulmonary hypertension. Kwa hiyo prostaglandin ina umuhimu mkubwa katika mazingira hayo, lakini kwa sababu figo za mtoto zinategemea prostaglandin ziweze kufanya kazi, kama prostaglandin isipokuwepo, pia figo za mtoto hazitoweza kufanya kazi vizuri, na mtoto huyu atashindwa kukojoa, na akishindwa kukojoa kunakuwa na upungufu wa amniotic fluid. Amniotic fluid katika kipindi cha mwanzoni wa ujauzito wa mama, mama anakuwa anaitengeneza ile amniotic fluid kwenye ile placenta. Lakini baada ya wiki ya 20, kuanzia wiki ya 20 mtoto anatengeneza amniotic fluid kupitia kukojoa. Anakojoa kwa sababu anakuwa anakunywa maji mle yaliyomo na kula zile fluid zilizomo mle, kwa hiyo anakojoa. Kwa hiyo anapata ile amniotic fluid inakuwepo ambayo ndio inasaidia kama shock absorber kwenye lile tumbo la uzazi. Kwa hiyo kama prostaglandin itashuka, figo nazo zikashindwa kufanya, kunakuwa na impairment ya renal function ya mtoto, maana yake pia amniotic fluid itafanyaje? Itashuka na inaweza kuleta madhara. Sasa hivyo ndivyo Tunaangazia umuhimu wa prostaglandins kuanzia kwenye mwili wa binadamu kama kawaida, lakini tumeangazia pia kwa mama mjamzito umuhimu wake. Sasa ndipo tunarudi, tumesema kwamba non steroidal anti-inflammatory drugs, dawa hizi zinazuia utengenezwaji wa prostaglandins, na inapozuia utengenezwaji wa prostaglandins ndio unapata maumivu yanafanyaje, yanaondoka. Tuangazie sasa kwenye madhara yanayotokana na matumizi ya non-steroidal anti-inflammatory drugs kwa mama mjamzito katika kipindi cha miezi 3 ya mwisho, yani third trimester. Kama tulivyozungumza kwa pamoja ni kwamba tumesema non-steroidal anti-inflammatory drugs zenyewe zinazuia kutengenezwa kwa prostaglandins, na prostaglandins tumeshazungumza umuhimu wake, tumeifafanua vizuri. Sasa hebu tuangazie sasa matumizi ya hivi. Kama ukitumia non-steroidal anti-inflammatory drugs, mama mjamzito ambaye upo katika kipindi cha miezi 3 ya mwisho, yani third trimester, nini kitatokea? Maana yake ni kwamba prostaglandins itashuka, na ikishuka au ikipungua, maana yake utashindwa njia ya uzazi itashindwa kufunguka mapema, lakini pia itashindwa kupata zile contraction kusukuma yule mtoto aweze kutoka na kuzaa, na hii itakuwa na tunakuwa delay labor and delay birth, unachelewa kujifungua, lakini pia unaweza kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya figo, kwa sababu tuliona prostaglandin inahusika katika kusababisha figo zifanye kazi vizuri, na hivyo prostaglandin inakuwa imezuiliwa na hizo non steroidal anti-inflammatory drugs. Kwa hiyo obviously unaweza ukapata mtoto ambaye pia ana matatizo ya figo, lakini pia tukikumbuka vizuri kwamba tusema mtoto anatakiwa kukojoa, figo zake zifanye kazi vizuri ili aweze kukojoa, ili aweze kupata ile amniotic fluid ambayo ndio inamsababisha mtoto aweze kuishi, kuwa ina shock absorber kwenye mji wa uzazi. Sasa pungua kwa prostaglandin kutasababisha figo zisifanye kazi vizuri na mkojo hautatoka vizuri, na maana yake ni kwamba amniotic fluid itafanyaje? Itapungua au kuisha kabisa, kwa maana ya kushindwa kuzalishwa. Ni moja pia ya madhara ya matumizi ya non-steroidal anti-inflammatory drugs katika kipindi cha miezi 3 ya mwisho kwa mama mjamzito au third trimester. Lakini tulizungumzia kuhusu lile tundu la ductus arteriosus ambalo linafunguka au lina dilate na kufunguka damu iweze kupita na nini, kutokana na uwepo wa prostaglandins. Kwa prostaglandins inaposhuka, maana yake ni kwamba kunakuwa na premature closure. Kwa nini tunasema premature? Mtoto akiwa tumboni kwa mama lile tundu au hilo ductus arteriosus inakuwa lipo wazi ili damu iweze kupita, na inategemea uwepo wa prostaglandins. Lakini baada ya mtoto kuzaliwa, mama kujifungua, kiwango cha prostaglandins kwa mtoto kinaanza kupungua na hilo tundu litaanza kufunga taratibu kwa muda wa wiki kadhaa, kuanzia wiki 1 mpaka wiki 2, hilo tundu linategemewa liwe linafunga kwa sababu ya kiwango cha prostaglandin kinachozalishwa kinakuwa kimepungua. Kwa hiyo sasa tundu hilo likifunga wakati mtoto yuko tumboni kwa mama, ndio tunaita premature closure, na linafunga kwa sababu ya kupungua kwa prostaglandins ambayo inatengenezwa, na inapungua kwa sababu gani? Kwa sababu mama ametumia non-steroidal anti-inflammatory drugs katika kipindi cha miezi 3 ya mwisho ya ujauzito, yani third trimester. Hivyo ndivyo ambavyo inaweza kutokea, na madhara yake ni kwamba kama hilo tundu litaziba katika kipindi mtoto bado yuko tumboni na mapafu hayafanyi kazi, kitakachokuja kutokea ni kwamba kutakuwa na pulmonary congestion, na hiyo pulmonary congestion ndio itaanza kupelekea kwa nini? Kwenye pulmonary hypertension. Kwa mtoto anakuja kupata tena pulmonary hypertension. Kwa hayo ndiyo madhara makubwa ya matumizi ya non-steroidal anti-inflammatory drugs kwa mama mjamzito katika miezi 3 ya mwisho au third trimester. Nikushauri wewe mama mjamzito Ambaye sasa labda una mimba bado ndio imeanza changa au ndio bado imefika kwenye miezi ya juu kabisa labda 6 mpaka karibia kujifungua, basi hakikisha hautumii dawa za maumivu bila kushauriwa na daktari au na mfamasia, bila kushauriwa na daktari au mfamasia. Usitumie dawa za maumivu zozote bila kushauriwa, ili uweze kujua kama unatumia hizo non steroidal anti-inflammatory drugs na usiweze kutumia. Lakini ushauri wangu pia kwa watoa huduma, kwa maana ya wanaotoa huduma kwa hawa mama wajawazito, basi kuhakikisha kwamba wasiwape hizo non steroidal anti-inflammatory drugs katika kipindi cha mwisho cha ujauzito. Hii ni Medinfo Channel, wanami Emmanuel Arthur Mfundo. Kwa ushauri juu ya matumizi ya dawa unaweza kunitafuta kwa namba 0718 48 19 54, 0718 48 19 54, ili tuendelee kusambaza ujumbe kwa pamoja na pamoja na wewe kwa watu wengine na kuwanusuru na kunusuru maisha ya watu. Basi kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Medinfo, lakini usisahau kulike na kushare video hii kwa watu wengine ili elimu yetu iweze kusambaa.